Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa nyingine ambayo inasumbua bungeni mjini Dodoma pale ni ishu ya shilingi trilioni 1.5 ambazo kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameamua kuzikomalia. Lakini sasa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemtaka mbunge huyu wa Kigoma mjini Zitto Kabwe amwogope Mungu na aache kuwa mwongio kwenye taarifa za muongo kwenye taarifa zake, ikiwa ni pamoja na tuhuma za upotevu wa shilingi trilioni 1.5. Akizungumza bungeni, Ndugai amesema licha ya uongo huo ni mapema mno kumpeleka kiongozi huyo katika kamati ya maadili ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Amesema Zitto amekuwa akiandika kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Ndugai kuikatalia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuhusu upotevu wa shilingi trilioni 1.5, jambo ambalo si la kweli. Ndugai amebainisha kuwa taarifa za mbunge huyo kwenye mitandao ya kijamii hazina ukweli na ni za uongo mtupu. Kwa mfano, aliandika katika mtandao wake kuwa nilipokea ripoti ya CAG tangu Januari 8, 2019 nikaikatalia, wakati mimi nimepokea taarifa hiyo Januari 16 na Januari 18 niliwapa kamati ya PAC. Ni vyema Watanzania wakajua huyo mwenzetu ni muongo. Amesema bunge liliweza kujadili habari ya shilingi bilioni 300 kwa nguvu, iweje washindwe kujadili kuhusu shilingi trilioni 1.5, shilingi trilioni 1.5 ambazo ni nyingi. Hata hivyo, amesema CAG Profesa Saad alishaulizwa mbele ya Rais Magufuli kuhusu pesa hizo na kubainisha kuwa hakuna upotevu wa kiasi hicho, na hata kamati ya PAC ilishasema hakuna upotevu, lakini anashangaa kuona Zitto analisambaza swala hilo. Lakini wakati huo wakati anajiri, ikumbuke kwamba Spika Job Ndugai pia amesema kwamba mbunge huyu wa Kigoma Zitto Kabwe hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kufafanua kauli yake au kutaja sababu hasa inayopelekea kiongozi huyo wa chama chake kushindwa kushika dola. Kauli hiyo ya Spika ameitoa bungeni mjini Dodoma wakati wa kujadili muswada wa vyama vya siasa nchini, ambapo aliingia katika uchangiaji waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa George Simbachawene ambaye alikuwa akichangia. Katika mchango wake, Simbachawene alitolea mfano kiongozi huyo wa ACT Wazalendo kuwa rais wa nchi, lakini akioji itakuwaje kama akishuhudia wapinzani wake wakiendesha shughuli za maandamano. Wakati Simbachawene akizungumza, ghafla spika wa bunge Job Ndugai aliingilia kati na kusema, Mheshimiwa Simbachawene, bahati nzuri Zitto hawezi kuwa rais wa nchi, haiwezekani. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Zitto ameamua kujibu na kuandika kwamba namuomba sana Mungu ampe uhai Bwana Job Ndugai na pia anipe uhai, na kama kuna heri ndani yake anipe nafasi ya kusaidiana na wenzangu kuongoza nchi yetu. Hakuna aijuaye kesho isipokuwa Mungu tu. Namuomba sana Mungu ampe uhai Bwana Job Ndugai na pia anipe uhai, na kama kuna heri ndani yake anipe nafasi ya kusaidiana na wenzangu kuongoza nchi yetu. Hakuna aijuaye kesho isipokuwa Mungu tu. Kwa Zitto ameamua kuijibu hii ya Job Ndugai kwamba hawezi kuwa rais kamwe. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.